Hii ni Al-Hidaya TV, Handeni Tanga.
Alafu ni ilmu ukisomesha kidogo utafahamu. Mwenyewe alikuwa anakusomesha, lakini yusqa min ma'i wahid, basi chukua yote hiyo yusqa min ma'i. Kuna vyuo vingi sana, lakini angalia chuo cha Muhammad bin Ayub, cha Muhammad bin Ayub ni vyuo maarufu. Angalia elimu zake, angalia watu wake. Sasa wewe ukakataa au ukakasirika, lakini lazima ukubali, warabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar. Kwa hiyo tujitahidini sana kusomesha watoto wetu, tujitahidini sana sehemu ya kusomesha watoto, tujitahidini sana tusifanye masahara. Hivi Sheikh Muhammad anawaona watu wake wote wanaofanya kazi yake, anawatembelea kama kutembelewa usiku, unatembelewa mchana. Nenda kule katika kuzuma, ukijiona wewe hajakutembelea Sheikh Muhammad au mwalimu wako, niulize nini? Allahu yatawaffa al-anfus hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alayha al-mauta wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Hapo ukijiona wewe baba yako hujakutana naye siku nyingi amekufa, ukijiona wewe mwalimu wako hujakutana naye siku nyingi amekufa, hebu jiangalie vizuri sana. Wewe una matatizo gani? Kuna nini? Hii aya Allahu yatawaffa al-anfus hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha, Mungu anazikutanisha nafsi iliyolala na nafsi iliyokuwa hai, iliyokufa na iliyokuwa hai, Mungu anazikutanisha, mkazungumza mkamaliza. Fayumsiku allati qada alaiha al-maut, anaizuia ile ambayo amehukumia kufa, wayursilu al-ukhra, anaiachia iliyokuwa hai ila ajalin musamma, mpaka muda maalum. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sasa kama mtu baba yake hajakutana naye, jiulize wewe una tatizo gani? Kama mwalimu wako hujakutana naye, haturudi katika huko, inatakiwa rakaa mbili. Kutana naye kila kutana naye, usitafute rakaa mbili. Kuna rakaa mbili ile sote ndio mwenyewe nenda kwa mwalimu, sisemi hivyo. Kuna rakaa mbili una yote Allah ametuwekea haya, lakini ni Mtume Muhammad. Rakaa mbili za sunna ambazo hizo ni Bwana Mtume Muhammad ndiye mwalimu wetu. Ndio maana kila siku ya Alhamis watu waliokuwa akhira waumini wanaonyeshwa familia yao. Kila siku ya Alhamis waumini waliokufa ni waumini, siku ya Alhamis wanaonyeshwa watu wao. Ikiwa wale watu wake wanafanya mambo mabaya, wale watu wa akhira wanamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, usiwaue hawa, waongoze kama ulivyotuongoza sisi. Yote ni mwalimu. Hii aya ni katika Sura Tauba. Tafuta tafsiri ya Ibn Kathir, maneno haya mimi mwenyewe nafanya kunukuu, tumeangalia, sio maneno yangu shehe maneno yake, ni yote mashehe wa imamu fasayara Allahu anhu wa rasuluhu wal mu'minun saturadduna ila alimil ghaibi wash-shahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Nenda katika sura Tauba aya 161. Inshallah wakati hautoshi, lakini patosha hapa. Mimi na safari, naomba kwa inshallah patosha hapa, lakini tujitahidi sana kusoma huku na kuswali kumcha Mwenyezi Mungu. Jitahidi sana, jitahidi sana sisi walimu tuonyeshe mfano wa kuswali vizuri, kutubia kwa nani? Kwa Allah. Wama jara min as-sahaba Mwana wa chuoni yeyote kwa elimu yake aliyosoma asifanye ibada akafanya masala atakwenda adhibiwa. Wale wanaoabudu masanamu wanaachwa, unaadhibiwa wewe. Unasikia vizuri? Maana sisi tunaosoma kwa matukio hayo, sisi tunaosoma hakuna, sisi tunajiona sana, mimi ndio mimi. Hebu mwangalie kwa anazungumza. Sisi tunaosoma mimi ndio mimi, tuwacheni fala tuzaku maneno haya tuko kwenu, fala tuzaku wala liman ittaqa. Mcha Mungu anajua nani? Allah. Mambo matatu Mungu ameyaficha, mambo matatu Mungu afanya wakati wa kutosha. Salamu alaykum.